Labda uzungumzie juu ya maadili. Kwenye hotuba yako pale umeongea kwamba maadili yamemonyoka kutokana na malezi mabaya kwa wazazi, pia kuna gap kati ya wazazi na watoto. Nini kifanyike?
Kwa kweli katika mahafali haya ya mwaka huu wa 2022 ya chuo cha RUCU tumejadili na kuwasilisha maada inaongelea maadili kumomonyoka katika jamii. Na tunapoongelea jamii hatuongelei tu jamii ya Tanzania, tunaongelea jamii ya Tanzania na dunia kwa ujumla. Kila nchi ina changamoto zake. Lakini tunaona sababu kubwa za kumomonyoka kwa maadili ni yale maadili yanayoathiri mahusiano ya watu kati yao, lakini pia yanaathiri uhalisia wa utendaji katika huduma za kijamii na huduma za umma. Kukosekana kwa maadili kumetokana na kwamba tumekuwa na mkanganyiko wa kutokuzingatia zile mila na desturi nzuri ambazo tulikuwa tunazichukua kutoka kwa wazazi kwa njia ya mila na desturi za kila mtoto anakotokea, kijana anapotokea, wanakolelewa. Na huku kwenye maeneo ya shule wanakoanza kukutana vijana kwenye shule za misingi na sekondari, unakuta changamoto kubwa, mitaala ile haina maadili ambayo yanasisitizwa na kuwajenga watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka kumaliza chuo kikuu digrii ya kwanza. Wa vijana na watoto wanapaswa kuingiziwa maadili fulani ambayo ni ya lazima yatathminiwe kwamba mtoto anayo. Kwa hivyo unakuta mtoto anatumia muda mwingi nje ya wazazi wake, lakini anapokuwa ameacha kuwa mwadilifu anavyotakiwa na wazazi wake, pale ambapo wazazi wamejitahidi, bado huku shuleni hapati msaada. Kwa hiyo tunachopendekeza sisi kama wenye vyuo ni kuhakikisha kwamba sasa hivi somo la maadili pia linafundishwa vizuri vyuo vikuu, lakini wazazi wahusike kwa karibu kutathmini maadili ya watoto wao katika ngazi za shule za misingi na shule za sekondari. Lakini Wizara ya Elimu ambayo ndio inahusika na ulezi wa raia wazuri wa kesho lazima ihakikishe kwamba mitaala ya shule za misingi na shule za sekondari inakuwa na yale maadili ambayo lazima yaelezwe na watoto wafafanuliwe na waelezwe tabia nzuri inahusisha maadili yapi na ni tabia ipi ambayo Watanzania hatuzitaki, yaongelewe wakiwa wadogo na hivyo watakapokuwa watu wazima watayatenda. Lakini tulichokiona kikubwa zaidi ni ile nafasi ya dini na nafasi kwa sisi wa Tanzania tunaamini juu ya Mungu au kupitia kwenye Biblia au kwenye Qur'ani, yale matendo ya watu ya kuhusiana na utendaji wao kila siku vile vile yaingiziwe ile dhana ya kuwajibika kwa mtu kuwajibika kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo itasaidia sana kuimarisha haya maadili ambayo jamii inayahitaji na viongozi wanahitaji kuwa nayo ili waweze kuwatolea wananchi huduma zilizo nzuri na kuwajibika ipasavyo.
Father, tarehe 9 Disemba tunaadhimisha siku ya uhuru, miaka 60 takribani. Unadhani maendeleo gani yamekuwepo katika hii miaka 60? Lakini pia wewe upo chuoni, unadhani tulikuwa na chuo kimoja, sasa hivi tuna vyuo vingi, maendeleo yapi ambayo yanaonekana?
Kwanza mwaka huu pia tuseme kwamba taifa letu linatimiza miaka 61 ya kuwa taifa huru, lakini tunatimiza miaka 60 ya kuwa jamhuri. Jamhuri tulikuwa jamhuri mwaka wa 62 Novemba, taifa letu limekuwa jamhuri, ambapo kwa mara ya kwanza ulifanywa uchaguzi wa kumchagua rais wa nchi hii. Ni mara ya kwanza Tanzania ilijiwekea uongozi wake. Maendeleo ni mengi kwa nchi yetu kwa kweli, ila katika dhana ya mshikamano tumefika mahali pia tumeona changamoto kubwa ya viongozi wa kitaifa kuwa ni viongozi ambao wanatoka sehemu yoyote nchini, na tumeweza kwa mara ya kwanza kumuona rais mwanamke anaishikilia nchi. Haya yametokea katika kipindi hiki, lakini ni kutokana na misingi mizuri ya nchi yetu juu ya uongozi wa taifa. Kwa hiyo tunaona pia kwenye elimu, vyuo vikuu vya binafsi vimeanza miaka ya 97. Tumeanza kuwa na vyuo vikuu visivyo vya serikali, na hii ikapanua wigo wa Tanzania kusoma katika vyuo vikuu. Kwa hivyo haya yote ni mafanikio, na ndio maana hata sisi tunaposhuhudia kuhitimu zaidi ya wanafunzi 1,100 hapa, Ni ishara kwamba taifa letu linakuwa na wasomi wengi na watu ambao wanaweza